Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni wenu mtumishi Joelram Mutisya Kilonzo. Naomba nichukue fursa hii ya kipekee ili kwamba niweze kuwakaribisha sana kwa ajili ya ibada zetu ambazo tumeamua ziwe kila siku ya Sabato kuanzia saa 2 asubuhi hadi karibu saa 11 jioni. Kila Sabato, kila Jumamosi tumewakaribisha kwa ajili ya ibada hiyo. Na pia tutakuwa na ibada ya kila Jumanne, every Tuesday, kila Jumanne na kila Alhamisi, Thursday, kuanzia saa 11 jioni hadi saa 2 jioni. Watumishi wa Mungu wamejitolea, kutakuwa na ibada, kutakuwa na mafundisho ili watu wa Mungu wazidi kuelewa na ukweli zaidi. Tunashukuru kwa ajili ya Mungu kutupatia mahali pazuri ambapo ibada inaweza fanyika kila siku ya Sabato, na pia katikati ya wiki wale ambao wangependa maombi na mafundisho pia wanaweza kupata nafasi ya kuhudhuria kufanya ibada katika masaa machache, kukutana na Mungu wao na pia kuzidi kujifunza kweli za Biblia. Mungu ametujalia nafasi nzuri sana pale town Nairobi, nafasi ambayo ni ya kipekee kabisa kabisa, nafasi ambayo tulikuwa tunaililia kwa muda mrefu tukiomba Mungu atusaidie, na kweli Mungu amemtumia mtumishi Frank Onyango pamoja na mwalimu Francis Ndacha na watumishi wengine kama Jairus Mwenda. Jana waliweza kufanya kazi ya ajabu walipokuwa na tembea kule town. Na shukuru Mungu ya kwamba mwalimu Frank akawa na rafiki yake ambaye ako na hall kubwa pale town, kuna ukumbi mzuri, na akaweza kumruhusu ili kwamba asimlipishe pesa mingi, ili kwamba kanisa la Mungu, maana kanisa la Mungu linaendelea kupanuka, watu wengi wanataka ukweli, wengi wanatafuta ukweli, na ikapatikana ukumbi ambao mwenyewe alisema atalipisha pesa mingi, ukumbi ambao kila mwezi naweza kuwa unalipishwa 400,000. Mwenyewe akasema kila Sabato tutakuwa tunalipa 6,500, na akasema pia katikati ya wiki Tuesday na Thursday, hizo siku mbili kila siku hiyo masaa itakuwa ni 3,000 3,000. Sasa hiyo ni miujiza ya Mungu, hiyo ni miujiza ya Mungu. Na hivyo naona kwa mwezi hivi haitakuwa pesa mingi, itakuwa elfu kama 50 na hivyo tunashukuru Mungu kwa kutujalia nafasi kama hiyo. Na hivyo watumishi wa Mungu watajitolea, hata wale ambao wako mbali, watumishi wa Mungu ambao wako karibu hapo kama Frank Onyango, mtumishi Francis Ndacha, Isa Kandeme wako karibu hapo Nairobi. Watahusika pakubwa kwa ajili ya kufundisha pale watumishi wengine, na wale ambao wako mbali kama sisi, wakati tumetembea Nairobi, tunaweza pata nafasi ya kuingia pale na kufundisha, na ili kwamba tuweze kuandaa watu wengi kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hakika tunaishi kipindi ambacho watu wengi wako katika giza na watu wengi wako Nairobi hiyo, miji mikubwa ndio watu wamejaa. Wametoka mashambani, wamekuja mijini, wanahitajika wakirudi mashambani, wakirudi tena mashambani, wanarudi na ukweli. Mungu asaidie ili kwamba watumishi wa Mungu wapate nafasi hiyo. Umepatikana ukumbi mzuri kabisa, ukumbi mzuri kabisa, ukumbi ambao tunashukuru Mungu kabisa. Ukumbi huo, hebu nataka uweze kuangalia rafiki, angalia ukumbi huo jinsi ulivyo. Ni ukumbi ambao uko na kila kitu, viti viko, angalia hata mahali pa kumulika projekta. Ni ukumbi ambao uko na mitambo yake tayari, mitambo ya kuhubiri iko tayari, mitambo. Kuna mpaka pulpit huko mbele kumetengenezwa vizuri. Kwa hivyo hakuna kitu tunabeba kupeleka pale, hapana. Kuna mpaka mitambo yake ya kuhubiri. Kwa hivyo ni watumishi kufika na watu kuhudhuria kwa ajili ya mkutano huo, kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya maombi na mambo kama hayo. Na watu wengi natumai ya kwamba wataweza kubarikiwa, wataweza kubarikiwa.
Hakika tulikuwa tunatamani mahali kama hapa, mahali pa ibada, na kwa kweli Mungu ametujalia neema, ametujalia mahali pazuri kama hapa. Wapendwa, tunawakaribisha sana kwa ajili ya ibada kila siku ya Sabato. Mmekaribishwa kutoka saa 2 hadi saa 11, watu wamekaribishwa ibada. Pia mmekaribishwa ibada za katikati ya wiki kuanzia saa kila Tuesday na kila Thursday, kila Jumanne na kila Alhamisi kuanzia saa 11 hadi saa 2 usiku. Ibada ya nyimbo, ibada ya maombi na pia mafundisho. Watu wamekaribishwa kabisa kabisa. Hakika hapo ni mahali pazuri, unaona mic, unaona viti vile ziko. Ni mahali pazuri, ukumbi mzuri, mahali ambapo hata tukipanga mikutano ya Injili tunaweza kualika watu wakuja wasikize hoja, hata zile hoja ambao tunajadiliana na Waislamu, hoja ambazo huwa tunajadiliana na wahubiri mbalimbali hata wa Jumapili, na wale ambao wana hoja zao ambazo wangependa tujadiliane tuweze kuelewa ukweli uko wapi. Hakika tuna ukumbi mzuri ambapo Mungu ametujalia kuupata kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hivyo watu wa Mungu, tushikane mikono, tushirikiane ili kila mwezi pesa hata isikosekane ya kulipa ukumbi huo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hata tukihubiri hapo town center, sasa kuna mahali pa kuelekeza watu kwa ajili ya ibada. Tunakusudia hata matajiri wanatafuta ufalme wa mbinguni, hawangependa kuwa matajiri duniani kisha wapoteze ufalme wa mbinguni. Mungu anataka watu wote waokolewe, wawe ni matajiri, wawe ni maskini. Mungu anatafuta watu wote wa tabaka zote na watu wote wa hali zote waweze kuokolewa. Kwa hivyo watu wa Mungu tunashukuru kwa ajili ya kupata mahali kama hapa. Mtumishi wa Mungu Frank Onyango, Francis Ndacha, Isa Kandeme, Jairus Mwenda, Mungu awabariki sana. Na hata Utundo, Mungu awabariki sana. Asante.